Idara ya mashtaka ya umma hii leo imefanya kikao na wenyeji wa kaunti ya Garissa ili kufahamu changamoto wanazopitia wakati wakitafuta haki mahakamani. Kikao hicho kinaongozwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Mwandishi wetu Faisal Abdurrahman anaungana nasi kutoka Garissa ili atupashe kuhusu kikao hicho cha ofisi ama idara ya mashtaka ya umma pamoja na baadhi ya wenyeji wa Garissa.
Kama wewe ndiye shahidi, kwa mfano.
Naam, shukran sana Swale. Ulivyosema tu, kuanzia jana ofisi ya mashtaka ya umma wakiongozwa na mkuu wa mashtaka Noordin Haji umefika katika kaunti ya Garissa ili kuzungumza na wakazi. Jana ilikuwa tu ni kuzungumzia kesi inayofungamana na dhulma na ukeketaji na dhulma ambayo wasichana wa kike wanapitia. Hii leo wanazungumza na wakazi kuhusiana na kesi ambazo zimeweza kufika mahali. Maanake wakazi wanatafuta haki, lakini kesi zingine haisikizwi, zingine zinachukua muda. Hii leo basi wanaleta mbinu mwafaka ya kuwasaidia wakazi ambao kesi zao imeweza kukaa sana mahakamani. Nitaweza tu kuzungumza na Noordin Haji aweze kutueleza tu ziara yake rasmi kuanzia jana na leo katika kaunti ya Garissa. Karibu mkuu.
Shukran. Tumekuja hapa kaunti ya Garissa kwanza kuzindua barnamiji ya kukeketa ambayo inafanyika hapa na maeneo mengine pahali ambapo kuna wafugaji zaidi wenye wamezoea tabia hii kama tamaduni yao. Kwa hivyo tuko hapa kuwasisitiza wakazi wawache tabia hizo na mila hiyo, manake ni mila ambaye haina faida bali inaleta madhara kwa wakazi wa hapa, hasa wanawake na wasichana wadogo. Madhara haya ni mambo ya kizazi na magonjwa mengine mengi ambayo inawapata. Na kwa hivyo kama serikali na rais mwenyewe aliamua kwamba jambo hili likomeshwe. Kwa hivyo juhudi zetu kwa kuhakikisha kwamba tabia hii na tamaduni hii inakomeshwa, tumezindua barnamij kadha wa kadha kuweza kuwashurutisha wananchi kusimamisha tamaduni hii na tabia hii.
Naam, kwa wakazi wengi ambao wanataka kupata haki na kesi zao hazifiki mahali, labda kesi haijaanza, labda inachukua muda, ungewasihi vipi?
Kwa hakika wajua, kila upande wa nchi ama maeneo tofauti ya nchi kuna changamoto tofauti. Changamoto kubwa hapa haswa wilaya ama kaunti hii na maeneo haya ni kwamba wakazi wengi ni wafugaji na ni watu ambao wengi tuseme hawakai pahali pamoja, wanahama kutoka pahali pamoja kwenda kwengine. Changamoto nyingine ni mambo ya masla ambayo ni sheria ambayo ni ya kitamaduni na pia tuseme kwa dini ya Kiislamu ya kwamba ikiwa unaweza kutafuta suluhisho basi unaweza kutafuta suluhisho nje kwa wazee kuliko kwenda kotini. Ni jambo ambalo kwa sheria tunaweza kusema ni kama ile plea bargaining ama diversion, lakini kuna uhalifu fulani ambao hatukubali kama uhalifu dhidi ya wanawake, wanawake kubakwa ama jambo kama hili la kukeketa na uuaji. Ni mambo ambayo hatukubali sisi kama serikali ya Kenya, mambo haya kufanywa hivyo. Lakini imeendelea kufanyika, kwa hivyo watu hawatumii mahakama. Kama leo kuna mzee amesema sababu kubwa wao kutumia hiyo ni kwamba mahakama makesi haziendi. Kwa hivyo tuko hapa pia kuangalia namna gani sisi na polisi na wasimamizi wa mahakama tunaweza kuharakisha kesi na kuhakikisha kwamba wananchi wana imani na kazi ambayo tunaifanya.
Naam, shukran sana. Huyo tu alikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, alikuwa katika kaunti ya Garissa kwa jana leo ili kuzungumza tu na wakazi kuhusiana na kesi ambayo malalamishi ambayo wameleta kuwa kesi nyingi haziwezi kufika mahali katika mahakama na huchukua muda sana, na ni swala ambalo tutaweza tu kulifuatilia na kuzungumza na wakazi ili kupata tu taswira kamili ya wale ambao wameweza kutafuta.
Haki kwa muda na hadi sasa hawajapata haki, na tutaweza tu kuwajuza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni Swale.